Naomba niwaambie wakulima, kwanza kuna wale waliokwisha kujisajili. Hawa wanatakiwa kwenda kuuisha taarifa zao. Kama aliandikisha na eka 2 lakini uhalisia na eka 5, basi aende pale kaandikishe eka 5. Pia niombe viongozi watendaji wa vijiji, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti, wajiridhishe kwamba ni kweli mkulima ana eneo hili ambalo analisema. Kuna mahali pengine wameandika na eka 999. Inawezekana pia kijiji wakiwa watu wawili wameshamaliza kijiji kizima. Sasa tunaomba kwamba watendaji wa vijiji na wenye viti wa vijiji au vitongoji wa mitaa watusaidie kujiridhisha na taarifa ambazo wakulima wanazitoa, kwa sababu pale chini kumesaini, pana sahihi anatakiwa kusaini mtendaji wa kijiji na mwenyekiti na hata afisa ugani anayeingiza zile taarifa kwenye mfumo anatakiwa afanye nini? Asaini kwamba hizi taarifa ni sahihi.
Mamlaka imeandaa mkakati wa kuhakikisha kwamba mbolea angalau ifike kwenye eneo la kata, na kama ikiwezekana kwenye maeneo ambayo yana mahitaji makubwa inaweza ikafika kwenye ngazi ya kijiji. Na moja ya hatua zilizochukuliwa ni ile ya kuanza kuainisha vituo vya mauzo vilivyoko kwenye maeneo ambayo wakulima wamezoea kununua mbolea miaka yote, kwa sababu changamoto iliyojitokeza kwamba baada ya kuanza mfumo wa ruzuku kuna baadhi ya mawakala ambao walikuwa wanahudumia kwenye maeneo yale wakawa hawawezi tena kutoa huduma. Kwa hiyo serikali inachukua hatua kwa kuangalia uwezekano wa kutumia vyama vya ushirika kwenye maeneo ambayo yana vyama vya ushirika, lakini pia serikali imechukua hatua ya kuiwezesha kampuni ya serikali TFC kushiriki kwenye usambazaji wa mbolea.